Mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu sana. Bado tupo ukanda huu wa kaskazini katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, na tunaye hapa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Moshi mjini, ndugu yetu Saidi Mtanda, kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa. Na katika maonyesho haya yeye ndiye amekuwa mgeni rasmi katika kutufungulia maonyesho haya ya wiki ya mavuno ANZA NA EKARI MOJA. Kwa heshima yake tumemwazima dakika chache hapa ili tuzungumze naye mawili matatu. Mkuu, hongera sana na tunakushukuru sana.
Asante sana.
Naam.
Shukrani sana, na mimi nawapongeza kwa wiki hii kuifanya hapa Moshi.
Naam, shukrani sana na shukrani hizo za dhati basi ziende kwa uongozi mzima wa Jatu PLC. Mkuu, tumepata mapokezi mazuri katika wilaya yako ya Moshi bila manunguniko yoyote na tumepokelewa vizuri. Tumezunguka takriban wiki nzima na leo hii siku ya tarehe 13 imekuwa nzuri sana kwa sababu wewe ndio umekuja kutufungulia hapa. Neno lako moja kwa wakazi wa Moshi juu ya ujumbe ambao Jatu PLC wameuleta hapa katika viwanja vya Uhuru Park.
Mimi nachosema wana Moshi tu wachangamkie fursa kwa sababu Jatu unaweza usiielewe ukiwa kama Sumbawanga ambako kuna ardhi ya kutosha. Lakini ukitaka kuielewa Jatu ni kwa mwananchi kama wa Moshi ambaye huna ardhi lakini huna ajira na unategemea kilimo kiwe ni sehemu ya kuendesha maisha yako. Sasa ukijiunga na Jatu, taratibu ambazo zimesemwa pale za kwamba wao wanamiliki ardhi, wanamiliki vifaa, wewe unaweka hisa yako, huendi shambani lakini unapata gawio lako. Sasa huu kwanza niwapongeze hawa vijana, ni mawazo makubwa sana. Hizi ni great thinking ambazo zinafanywa na vijana wachache. Wengi wa vijana waliomaliza masomo vyuo vikuu wanakaa kulalamika, na wakati mwingine wanatulaumu sisi viongozi kwamba mbona nyinyi hamlimi? Lakini sisi hakuna kiongozi anayejitambua ambaye halimi. Umenielewa? Kwa sababu tunajua fursa zote. Hata mi baada ya kuwa wilaya, baada ya kustaafu umri wa miaka 60, unafikiri kazi nitakayoweza kuifanya ni ipi? Ni kilimo na ufugaji. Sasa siwezi kuanza kilimo na ufugaji kama katika maisha yangu yote sijawahi kukutana na kilimo na ufugaji. Sielewi changamoto ya kilimo na ufugaji. Kwa hivyo tukianza mapema kujifundisha, hata kwa sisi watumishi tuliomo ndani ya serikali, tukajifunza mapema, tukawekeza hisa zetu kwenye mambo haya. Na wakati mwingine mtu haamini mpaka awe Tomaso. Akiambiwa Yesu kafa mpaka aguse mwili wa Yesu ndio aamini. Sasa baadaye unakuja kushtuka muda umekwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri tuchangamkie fursa na tujitokeze, twende tukaweke, na unaanza kidogo kidogo.
Mengi na mengi makubwa umeyazungumza, lakini pia katika sekta hii sasa umezungumza vijana, umezungumza wajane, hii ndio fursa. Lakini pia tuwaguse hawa wanafunzi, watu ambao wapo shuleni huko na wanatamani kufanya hivi vitu. Mikakati ambayo mmeweka serikali kuwakomboa hawa wanafunzi na kuchangamkia fursa kama hizi.
Kazi ya serikali ni kuonyesha fursa zilizoko ndani ya serikali, zilizoko nje ya serikali, na ambazo ndio tunaita ajira rasmi na ajira zisizo rasmi. Kwa hivyo kazi yetu sisi tunapoona watu ambao ni genuine, tunawaambia wananchi nendeni pale. Tunapoenda vijana walioko mavyuoni mawapi, wanaweza nao wakawekeza kwa fedha kidogo wanayopata, wanawekeza. Wanapo graduate kule tayari inakuwa mtaji wao umesha machua. Kwa hiyo wanapata profit na pia wanapata ajira kabla wakisubiri hizo ajira za kuajiriwa ndani ya serikali.